Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, ndugu zangu katika imani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani bwana wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea na darasa yetu hii ya tauhidi, na katika miongoni mafadhail al-Islam ni babu wujubi ad-dukhuli fil islami kullihi wa tarki ma siwahu. Leo ndio tunaosoma mlango huu na hatutakaa muda mrefu sana kutokana na hali yenyewe hii ya mazingira, inabidi tumalize kabla ya adhana. Babu wujubi dukhul, mlango unazungumzia ulazima wa kuingia kwenye Uislamu, fil Islam kullihi, kwamba mtu aingie kwenye Uislamu moja kwa moja, yote aingie kwenye Uislamu wote. Watarki ma siwahu, na ayache yale yote yasiyokuwa ya Uislamu. Yani uingie Uislamu, antadkhula fil islami kafatan, uingie Uislamu moja kwa moja na uyache yale ambayo yote yasiyokuwa ya Uislamu, achana nayo. Mambo ya laghawi, mambo ya kipuuzi, mambo ya kikafiri, mambo ya kishirikina, mambo ambayo hayafai, achana nayo hayo yote. Ingia kwenye Uislamu moja kwa moja, uingie kafatan. Wa qauli Llahi ta'ala, na Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlio amini. Allah anazungumza na waumini hapa. Enyi ambao mmeamini, mmemwamini Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwanza mmemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, na kisha mkamwamini Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na mkazifanyia kazi nguzo zote za imani. Kwa hali hiyo basi, udkhulu fi silmi kafatan, ingieni kwenye Uislamu moja kwa moja, ingieni kwenye Uislamu nyote, ingieni kwenye Uislamu wote katika sharai, ingieni kwa sheria ya Mwenyezi Mungu na muache yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala hayataki. Ndio nawaambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, udkhulu fi silmi kafa, ingieni kwenye Uislamu kisawasawa. Wa qawluhu ta'ala, na anasema tena Allah katika kauli yake, alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wama unzila min qablik. Alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu, hivyo Muhammadi waone wale ambao yaz'umuna annahum amanu, wakidai kwamba wao wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo waone wewe watu hao wanamwamini Allah bima unzila ilaika, na yale ambayo umeteremshiwa wewe, wanadai kwamba wameamini, wanadai kwamba wameamini Allah, wanadai kwamba wameamini kitabu cha Allah ndio ambayo umeteremshiwa wewe. Wanajionyesha kwamba wewe na kujidai kwamba wao wanayafuata yote ambayo wewe Muhammadi umeteremshiwa katika sheria na kujiepusha na yale yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewatahadharisha. Wama unzila min qablik, na yale na kuyaamini yale ambayo yameteremshwa kabla yako wewe. Wanajifanya hivyo kwamba wao wameamini.
Wa qawlu ta'ala, na Allah anasema tena, innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a, hakika ya wale ambao farraqu dinahum, wamejitenga na dini yao, wamejitoa kwenye dini yao, kwenye mwongozo wao ambao watakana waufuate mwongozo huo, wakanu shi'a, na wakawa ni vipote vipote, wakawa ni makundi kwa makundi, wakawa wamejitenga, wamejifarikisha vikundi kwa vikundi. Lasta minhum fi shay, basi wewe si katika miongoni mwao chochote kile, katika wao wewe hauna chochote. Kwa hiyo ni lazima mtu ufuate ile sheria, usifuate vikundi ambavyo farraqu dinahum, wamejitenga na dini yao. Watu hawayataki ya Mungu, wanataka yao ya hawa nafsi zao, hawayataki yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anataka watu wafuate. Basi wewe Muhammad si katika wao, kako wewe si katika, si miongoni mwao. An'am. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema katika kuitafsiri kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, yauma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuhun, sura hii aya hii katika sura An'am, Ali Imran, sura Ali Imran aya 106. Allah anasema yauma tabyaddu wujuhun, siku ambayo nyuso nyingine zitakuwa nyeupe, zitakuwa zinang'aa. Wataswaddu wujuhun, na nyuso nyingine zitakuwa ni nyeusi. Siku ambayo nyuso, baadhi ya nyuso zitakuwa ni nyeupe zinang'aa, na nyingine zitakuwa ni nyeusi hazina mng'ao wowote. Katika kauli hii ya Allah subhanahu wa ta'ala, Ibn Abbas akasema tabyaddu wujuhu ahli aljanna, zitakuwa ahli sunna, tabyaddu wujuhu ahli sunna, zitakuwa nyuso zenye kung'aa ni nyuso za ahli sunna. Wal ihtilafi, na nyuso za zile ambazo zimeafikiana na katika makundi ya mshikamano ya katika wajamaat, majmuat wal ittihad, zimeshikamana na kundi za watu ambao shikamana na jamaa. Ndio tabiyatu wujuhun, ni nyuso za watu ambao ni ahlu sunna, na wale ambao wameshikamana na sunna ndio tabiyatu wujuh. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, ambaye yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema huyu ndiye mwenye kuijua zaidi habrul umma, ndiye mwenye kujua zaidi katika umati huu, mwenye ilmu zaidi ya umati huu. Wataswadu wujuh ahl bid'i wal ikhtilaf, siku ambayo watu watakuwa na nyuso nyeusi. Ibn Abbas akasema ni watu wenye bid'a na kuleta ikhtilafu katika dini, yani watu ambao wao uzushi ndio mamba, ndio ambao wanafuata, ndio vyanzo vyao kwenye uzushi. Yani wao na uzushi kama vile wao na maji ya kunywa, kama uji na mgonjwa. Ibn Abbas akatafsiri taswaddu wujuh bimaana wujuhu ahli sunna, ahli albid'i wal ikhtilafi, watu wenye uzushi na kuna ikhtilafu mbalimbali. Hadithi ya Abdullah ibn Amri radiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema la yatiyanna ala ummati, wallahi watajiwa ummati wangu, ma ata ala bani Israil, kama yale ambao walijua wao bani Israil. Watajiwa umati wangu na yale ambayo yalikuja yakawajia banu Israil, wana wa Israil. Hadhwa an-na'l bin na'l, yani kiasi cha ndala, kiatu kwa kiatu. Hadhwa an-na'l bin na'l, yani kama vile kiatu kwa kiatu.
Tashikamana kiatu kwa kiatu, hata inkana minhum, ifikie mpaka awe katika mmoja katika wao, man ata ummahu alaniya, awe mwenye kumwingilia mama yake waziwazi. Kana fi ummati man yasnau dhalik, katika umati wangu watakuwa watu wa hivyo. Leo hatuoni si watu wanawaendea mama zao, watoto wao waliowazaa, dada zao. Mtu anazaa na mwanaye, itada tunaona anazaa na mwanaye, alafu anazungumza, anasikia raha, anaona ni jambo la kawaida, na kwa hali hii ile yeye anaona kwamba ni sifa. Asema kama vile ambavyo hadwa bin hadwa na'l bin na'l, kama vile watakwendana yani kiasi cha ndala, yani kiatu kwa kiatu, sema bamba tu bamba, hapa kwa hapa. Basi itafika wakati atamjia mtu kumwendea mamaye, na wazi wazi. Kana fi ummati man yasna dhalika, kwa umma wangu watakuwa wenye kufanya hivyo. Wa inna bani israila, kwani wana wa Israeli, tafarraqat ala 72 milla, waligawanyika mara 70, mapote 72, waligawanyika mapote 72. Wa tamamu alhadith qawlihi, na mwisho wa hadithi hii kutimiza kwake ni pale tusema Mtume wataftariqu hadhihi lumma, na umati wangu huu na umma huu utagawanyika ala 73 milla, makundi 30, makundi 73, kulluhum fi nar, makundi yote hayo yataingia motoni, illa millatan wahidatan, isipokuwa kundi moja tu. Kama vile ambapo Banu Israili waligawanyika makundi 72, na umati wangu utagawanyika makundi 73, yote makundi yataingia motoni isipokuwa kundi moja. Qalu, masahaba wakasema kumuuliza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man hiya ya Rasulullah, ni kundi lipi ile ya Mtume Mwenyezi Mungu? Hiyo mila, ilo kundi ni kundi lipi ya Rasulullah, e Mtume wa Allah? Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akajibu, qala, akajibu, ma ana alaihi wa ashabi, ni lile ambalo mimi niko kwenye kundi hilo na masahaba wangu. Ma ana alaihi wa ashabi, ni lile ambalo mimi niko na masahaba wangu. Kwa hiyo kwamba wewe jiangalie, jipeleleze na ujiangalie kwa undani. Je, haya uyafanyayo yanakubaliana na ile mila ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake? Au yako wewe kila siku unatafuta dalili, kila siku una dalili mpya za kuingiza ingiza ili uonekane kwamba hayo uyafanyayo yanafikiana na hayo ambayo unayataka. Sababu inafikia watu mtu anakosa hoja, anakosa dalili, lakini atakwenda kwenye dalili ambazo unatoa ushahidi wa kitu ambacho wala si ushahidi wake, si chenyewe. Laisa bimadlil, unatoa dalili ambayo sio yenyewe, lakini ili mradi kile unachokitaka kipate mradi wako utakao. Rawahu Tirmidhi. Falyata'ammal almu'min, mu'min hapa azingatie sana, atafakari, awaze, akae katika hali ya kuliangalia hili kwa kina. Alladhi yarju liqaa Allahi, mu'mini ambaye anatarajia kukutana na Allah. Zingatia sana hili. Kalam as-sadiqil masduq, ayazingatie maneno ya mkweli wa wakweli. Fi hadha al-maqam, katika kisimamo hiki lazima umwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasemaje katika jambo ambalo turidu an ta'malahu, unataka wewe ulifanye. Madha yaqulu sadiqul masduq, mtume mkweli wa kweli anasema nini kwenye hilo? Khususan qawluhu, hasa hasa pale aliposema mtume ma ana alaihi wa ashabi, kundi ambalo niko mimi na masahaba wazangu. Lazima hapa wewe ulitafakari, falyataamal mu'min, mu'min lazima alizingatie hili na aliangalie kwa kina, kwa sababu kundi ambalo yeye yupo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yuko yeye pamoja na masahaba zake ambao waliufuata mwenendo wake sahihi. Ndio maana tunaambiwa tufuate manhaj salafi salih, manhaj ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala fahmi sahabati ridwanullahi alaihim ajma'in. Wao ndio waliomfahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam madha yani wa madha yaqsud, yeye ndiye alikuwa anakusudia nini na anataka kitu gani katika hiyo ibara aliyozungumza. Tuangalie masahaba walimfahamu vipi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, walimfahamu kama ambavyo sisi tunamfahamu, au wao walimfahamu vingine na sisi tumemfahamu vingine Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ndio maana kila ambalo atakulitenda mwanadamu au sawa haswa Muislamu mu'min, labuda an tarji'a ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yuwaddah laka hadha al-amr, ili akupambanulie jambo hili, madha yaqsid wa madha yani, Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam anakusudia nini. Hata ukitaka kuitafsiri Qur'ani, rudi Mtume sallallahu alaihi wasallam aya hiyo alitafsirije? Kwa sababu wa alaihi nazal Qur'ani, kwa mtume kwake yeye ndio ilishuka, alaihi nazal. Kwa ni lazima tafsiri yake yeye mtume ndio ya hasa itakana. Lakini ukileta makorogocho yako itakwambia haya ni yako, ondoka nayo. Ya li hadhihi almawidha, mawidha haya mazuri, law wafaqat min alqulubi hayatan, lau kama mawaidha haya yangeingia na kuafikiana kwenye nyoyo ambazo ziko hai, nyoyo hizi zingehuika vizuri sana. Lakini maskini yanaingia katika qulubun la yafqahuna biha, katika nyoyo ambazo hazina maskini, hazina waza, hazina mazingatio wala hazielewi. Katika watu lahum qulubun la yafqahuna biha, wanazo nyoyo lakini kwa nyoyo hizo hawana utambuzi, hawana upembuzi, wala hawaelewi kitu chochote katika hayo. Wala hum a'yunun la yubsiruna biha, wanayo macho lakini hawaoni. Wala hum adhanun la yasmauna biha, wanayo masikio lakini hawasikii, masikio hawana. Na ndivyo watu walivyo, watafuta yale ambayo matamanio yao yanayataka, wanayacha yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala mtume wake anawataka wafuate hayo. Ya li hadhihi almau'idha, mawaidha mazuri haya jamani, mnayaona. Lao wafaqat min alqulubi hayatan, lao kama yangeingia akafikiana kwenye nyoyo, basi nyoyo zingepata uhai. Lakini wapi na wapi, tamutu alqulub alati fi sudur, nyoyo ambazo kwenye vifua ndio ambazo zinakufa. Lakini ndio hivyo. Warawahu aidan min hadithi Abi Huraira wa sahahahu, na vile pokea hadithi ya Abu Huraira kama ilivyosahihishwa, walakin laysa fihi dhikru nar, lakini kama ndani hadithi hiyo haikutaja ndani yake dhikru nar, kama wataingia motoni.
Wa huwa min hadithi Muawiya inda Ahmada wa Abi Dauda, wa fihi, nasema hadithi hiyo, innahu sayakhruju min ummati qaumun, katika umati wangu watakuja kutoka watu, tatajara bihim tilka alahwau, watakuwa tatanadhara alqaum, kwa kazi yao kuangaliana, au watakuwa kazi yao ni kujadiliana watu katika jambo fulani, kazi yao wao kufanya mjadala, kujadiliana. Tilka alahwau, katika mambo yao ya matamanio. Kama yatajara alkalbu bisahibihi, kama vile ambavyo mbwa anavyomwangalia na kuka, kama vile mbwa anafanya muhiwari na yule mtu wake. Unamwona anarukaruka mbwa kana kwamba wanafanya hiwari, lakini huyu anachokijua. Watakuja watu wafikiwe katika watu wangu, kama vile ambavyo mbwa yeye anakuwa kwa mtu wake anarukaruka na kufanya hiwari naye na nini na nini, acheza cheza naye, basi watafika watu hivyo kwa matamanio yao, watakuwa wanayafanya mambo ambayo hawajafundishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama vile mbwa ambavyo yeye anayafanya kwa mtu wake. Fala yabqa minhu irqun, hakutabakia chochote kwa mtu huyo, jasho, wala mifsalun illa dakhalahu, hakutabakia mshipa wa aina yoyote, wala mifsalun illa dakhalahu, wala mwanya mdogo tu isipokuwa ataingia katika jambo hilo. Haitabakia hata mwanya isipokuwa mtu atajiingiza, haitabakia kitu kidogo isipokuwa mtu atakifanya. Maana yake ummati huu wakilitoa jambo tu bila kulipembua tayari washaingia nalo. La yumayizun, hawezi kupambanua afil haqi au albatil, jambo hilo la haki au liko katika haki au kwenye batil. Maadama yeye anaona akili yake kwamba afanye, basi lazima afanye, hata kama itakuwa ni jambo ambalo liko katika hali ambayo ni ngumu, lakini lazima afanye. Illa dakhala, usipokuwa ataingia, hata kwenye upenyo kidogo tu ataingia. Waqad taqaddama qawluhu wa mubtaghi fil islami sunnatul jahiliya, na yule ambaye atakuja atafuata atataka kwenye Uislamu sunnatul jahiliya, sunna kijahiliya lazima aifanye, hata kama ni jambo la ovyo lazima alifanye la kijahili, ili mradi tu aonekane naye kafanya. Haruna ilifanya alhariki ile. Kwa hiyo huu ni mlango wa babu wujubi dukhul fi lislam kullihi wa tarki ma siwahu. Tunaendelea na mlango ma jaa anna albid'ata ashaddu min alkabair. Shekhe anazungumza akisema kwamba tunaingia katika mlango ambao ma jaa anna albid'a, uliokuja kwamba bid'a ni mbaya zaidi kushinda madhambi makubwa. Ni mbaya sana bid'a, uzushi. Uzushi kwanza unamtuhumu Mtume kwamba yeye hajakamilisha risala na kwamba yale alikuja nayo kufihi nuksan, kuna upungufu. Na ndiyo ambayo watu tukiwaambia wanaona kwamba wameazoea yale ya zamani. Watakaotuambia fulani alikuwa ajui, Sheikh fulani alikuwa ajui. Maskini ni mwanadamu, ima alighafilika au katika martaba hii maskini labda hajafika. Lakini tunasema kwamba walikuwa wacha Mungu, mashallah, wazee wetu Allah warhamu, awape pepo maskini. Lakini sisi tunavyowatafsiri wale ashabi albid'a wal khurafat, wanawatajawuz alhad fi madhihim, wanachupa mipaka katika kuwasifia. Ni wanadamu, tukubali kwamba walikuwa ni wanadamu, wanakosea na wanapatia. Penye kuwapatia tuwasifu sana, tuombee dua, na kwenye kukosea pia tusiwabeze na kuona ni wabaya, tuwaombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, awasamehe. Qalu Allah ta'ala inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Kai Allah subhanahu wa ta'ala asamee madhambi ya kushirikishwa yeye, na anasamee madhambi mengine kinyume tofauti na shirki, liman yashau, kwa yule amtakaye. Hapa upambanuzi uwe kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hamsamee mwenye kumshirikisha yeye akafa kwenye ushirikina, lakini mtu yeye alikuwa anafanya ushirikina na akaelezwa kama ushirikina hufai, shirki ni haram, shirki haifai, na yeye akaelewa na akaacha shirki, akatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe. Akavaa shurutu za tauba na taratibu zake, Allah atamsamehe. Usitafsiri akasema hata mshirikina hata afanye nini. Man mata ala shirki fa huwa kafir la yaghfiru Allah subhanahu wa ta'ala, kwa yule ambaye mata ala shirki. Lakini yule ambaye alikuwa anafanya ushirikina kisha akaelekezwa akaelezwa kwamba ushirikina haufai, na yeye akaachana nao, akakoma akauacha ushirikina, Allah subhanahu wa ta'ala yaghfir lahu, Allah atamsamehe liman yasha, kwa mtakaye. Qaulu ta'ala faman adlam mimman iftara ala Allah kadhiban yudilla an-nasa bighairi ilmin. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, faman adlam mimman iftara ala Allah kadhiban, ni dhalimu mkubwa aliyoje yule ambaye anamzulia Allah subhanahu wa ta'ala uongo. Dhalimu mkubwa aliyoje kwa yule ambaye anamzulia Allah subhanahu wa ta'ala uongo, liudhilla an-nasa bighairi ilmin, ili apoteze watu bila ya elimu. Namzulia Allah subhanahu wa ta'ala uongo. Kuna watu kazi yao ni kutunga tunga mambo ya uzushi kumzulia Allah subhanahu wa ta'ala. Liudhilla an-nasa bighairi ilmin, ili awapoteze watu bila ya ujuzi, bila ya elimu, na watu nao wakawa wanamfuata, na watu nao wakawa wako pamoja naye, na watu nao wakawa wanamuhami na kumuona kwamba huyu lile ambalo wanataka, kwa sababu shetani kazi yao ni kuwapambia watu mambo maovu yaonekane mazuri. Ndio kazi ya shetani. Shetani huwatengenezea watu lile jambo ovu likaonekana zuri, alafu likawa kwa watu ni jambo la kawaida, adi, jambo la kawaida. Si sahihi. Ukimwona ndugu yako ameingia kabobea kwenye uzushi, mtahadharishe, kwa sababu akiba mwisho wa uzushi ni motoni, kwa sababu utatengeneza kila siku vitu vipya na utavisema ni dini. Sasa pale utakapoambiwa sio dini, unakasirika na unatoa maneno maovu machafu ili ionekane ni dini na ufanyalo ni sawabu. La, utrukil bid'a, acha uzushi.
Wal khurafat, na mambo ya kuzuazua maovu. Na Allah akasema tena katika Qur'an, liyahmilu awzarahum kamilatan yawma alqiyamati, watu hao waovu watayabeba madhambi yao siku ya Kiyama kwa ukamilifu wake waliotenda katika madhambi hayo. Watayabeba madhambi yao kwa ukamilifu siku ya Kiyama. Wa min awzari alladhina yudhillunahum bighairi ilmin, na madhambi ya wale ambao waliwapoteza bila ya ujuzi, bila ya kuwa na elimu. Ala saa ma yazirun. Eleweni na kutambua ya kwamba hayo madhambi wanayofanya ni mabaya sana mahala pake ambao watakwenda, mabaya sana, maovu wanayofanya maovu. Wa fi sahih annahu sallallahu alaihi wasallam qala fi al-khawarij, alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwasemea watu makhawarij, ainama laqitumuhum faqtuluhum, popote mtakapokutana nao watu wa madhambi, watu waovu, basi waueni, piganeni nao. Kwa nini? Mkiwaacha watu waovu wakaeneza uovu, wakaeneza mambo ya uzushi, eleweni kwamba dini yenu itaondoka. Sehemu yoyote ambayo itakosekana sunna, basi lazima itawale bid'a, lianna sunna dhidduha albid'a, sunna kinyume yake ni uzushi. Kwa hiyo itakapokuwa umetawala uzushi, sunna ikaondoka, ikawa haina mahala, kwa sababu utakapoweka uzushi ukawa ni mwingi, lazima sunna iondoke. Na sehemu ambayo kuna sunna kisawasawa, lazima bid'a iondoke. Kimoja wapo viwili hivi ikichukua nafasi, basi kimoja lazima kiondoke. Sehemu ambayo kuna sunna ya kisawasawa, lazima bid'a itaondoka, na sehemu ambayo kuna bid'a iliyotawala, uzushi iliyotawala, sunna itaondoka. Kwa hiyo ni lazima tuisimamishe sunna. Ndio akawaambia ainama laqitumuhum, popote mtakapokutana wao hao watu waovu, faktuluhum, watu wa uzushi, basi pigane nao, waueni. Hii ilikuwa ni Khawarij. Khawarij watu ambao walikuwa katika taa ya Mtume, katika taa ya masahaba kibar sahab, kama vile watu ambao baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam akashika Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu daula, wao wakakataa kutoa zaka, watu wakatadi, murtadun, irtaddu an man'i zaka, watadi kwa kule kuacha kutoa zaka, wakaitwa murtadun. Leo hii kuna Waislamu wangapi ambao zaka hawatoi? Hawasemi waziwazi hatutoi, lakini je, wanaitoa zaka? Mtu tokea yeye Allah alipomruzuku mali mpaka anakufa hajawahi hata mara moja kusema natoa fungu la Allah, natoa zaka kuwapatia wale ambao mustahiqun. Hayupo. Watu wengi wanakuwa ni mtihani. Wa fi anna sallallahu alaihi wasallam naha an qatli umara al-jawr, Mtume alikataza kuwapiga, kuwaua na kupiga vita wale viongozi wa jeuri, amekataza Mtume. Wa ma sallu, hata kama haja swali, lakini ni viongozi wa jeuri. Mtume sallallahu msiwakate vita viongozi, wapeni nasaha, wapeni nasaha. Ad-dinu an-nasiha, dini ni kupa nasaha, kupeana nasaha. Liman lillahi wa rasuli wa lilmu'minina wa ammatihim la a'immati muslimin wa ammatihim. Wapeni, tuwape nasaha, tuwape nasaha, waache mambo ya ujeuri, warudi katika msimamo. Wa an Jarir ibn Abdullah radhiyallahu anhu anna rajulan tasaddaqa bi sadaqatin, bwana mmoja alitoa sadaka, thumma tataba an-nas, kisha watu wakamfuata. Faqala sallallahu alaihi wasallam, man sanna fil islami, mtu alitoa sadaka na watu wakafuatiliza yale ambayo ameyafanya.
Na watu nao wakatoa sadaka kama alivyotoa yeye. Ni jambo la kheri, mtu akifanya jambo la kheri basi akifuatiliwa na watu katika kheri ile ambayo lakini ina asili, sio kutunga jambo ukazua alafu kusema mbona ili la kheri zuri, kuna somo Qur'ani, watu wakula chakula, wanafanya hivi. Je, kheri hiyo ina asili? Tabaa nas, watu wakafuatiliza kheri yake na wakafanya. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam, anna rajulan tasaddaqa bisadaqatin thumma tatabaa an-nas, kisha watu wakafuatiliza kama alivyofanya yeye. Faqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema maneno haya, man sanna fil islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha min ba'dihi min ghairi an yanqusa min ujurihim shay wa man sanna fil islami sunnatan sayyi'atan kana alayhi wizruha wa wizru man amila biha min ghairi an yanqusa min awzarihim shay. Hadithi ya Imam Muslim. Man sanna fil islami sunnatan, yeyote mwenye kuhuisha sunna katika Uislamu hasana, ile sunna nzuri, akaushisha mwenendo, akahuisha mwenendo ambao ni mzuri, sio kuanzisha, akahuisha mwenendo ambao ni mzuri, falahu ajruha, ambao jambo lile lilikuwa limekufa, watu walipatilizi wala hawalifanyi kwenye Uislamu. Leo hii baada ya maghrib, yani sunna baada ya adhana, misikiti mingi hawaiswali, misikiti mingi hawaswali. Na kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam sema sallu rak'atayn qabla al-maghrib, sallu rak'atayn qabla al-maghrib, kisha akasema liman shaa, kwa atakaye, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Wewe ukawahimiza watu, jamani, hii ni sunna imethibiti, baada ya adhana basi tupate hata dakika 5 za sunna kwanza, afu tuingie ndani ya swala la magharibi. Na watu kweli wakakubalia na watu wakaswali, kama wanaswali sunna hii ikawa inaendelea. Wewe kule kuhuisha sunna hii utapata ujira wako, na wale ambao wanafanyaje watasali sunna hii watapata kufuata, na watapata ujira, na watapata ujira pamoja nao, lakini sio kuzua. Na wengi hadithi hii wasema man sanna fil islami sunnatan hasana, yoyote mwenye kuanzisha. Huwezi kuanzisha katika dini kwa sababu dini ishakamilika. Wewe huwezi kuanzisha katika dini. Ibn Mas'ud anasema katika dini tufuate yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ashatuambia, faqad kufitum, mshatoshelezwa ninyi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Msianzishe yenu mkaingiza kwenye dini alafu mkasema ni dini. Kwa yoyote mwenye kuhuisha sunna katika Uislamu, mwenendo ambao ni mzuri, falahu ajruha, atapata ujira wa ule mwenendo ule, sunna ile ambayo amehuisha. Wa ajru man amila biha, na utapata ujira kwa yule ambaye mwenendo ule anaofanyia kazi. Min ba'dihi, baada ya yeye, min ghairi an yankusa min ujurihim shay'un, bila ya kupungukiwa na ujira wowote, bila ya kupungukiwa na ujira wowote. Wewe utapata thawabu na yule atakayefanya thawabu, thawabu zake na wewe vile vile, kama anavyolipwa yeye na vile vile na wewe unalipwa hivyo hivyo. Sasa hebu niambia, wakifanya watu 20, watu 30, kama atalipwa 10, na wewe utapata 10 zako na zako ambazo umefanya na utapata. Sasa watu watumia. Akasema wa man sanna fil islami sunnatan sayyi'atan, na yeyote mwenye kuhuisha mwenendo mbaya, kaenda ukahuisha mwenendo mbaya wa kuabudu makaburi kijijini kwenu, kila mwaka unawaambia watu wafanye hauli. Hauli nini? Kwamba mwaka wake ni kumbukumbu tu. Hauli ni kumbukumbu, ukiangalia ni kumbukumbu tu, kwa sababu hala alayhi la haul, kwamba amepitiwa na mwaka umekuja tena mwaka umempitia. Si zaka hii kwamba hala alayhi la haul basi hakuna budi wewe utoe zaka. La, eti tarehe ile aliyofia mtu huyu, watu wote wa ukoo unawaita wanakuja kukusanyika kwa malengo ya kuja kuomba dua, ombe dua, wachinje, wafanye nini, wazunguke mji kwa kupiga mangoma, ione kwamba wamefanya hivyo. Maskini wanafanya kibar ulama, Alafu mtu anasema sasa sisi tuna mwenendo wetu bwana, acha tufanye kwenye mwenendo wetu. Sawa, lakini hata ukifanya bado halijathibiti. Hata ukifanya kwa israr, fanya mwenyewe unavyoona unafanya, lakini bado halijathibiti. Bado utaleta tu mushkili na bado utaulizwa, na ukubali kuulizwa na ukubali kufanya hiwar, kwa sababu utaambiwa tupe dalili ni nani katika wema watangulia waliofanya vitu hivi vya hauli. Watu wamekufa, Baqi makaburi yako pale Madina pale Baqi makaburi yako. Hakuna hata sahaba mmoja alikuja kusema jamani, kila mwaka tuwaombee wenzetu, tukae tuwaombee wenzetu, tupike, tufanye istighfaru na nini. Haya ipo, hakuna jambo kama hilo. Lakini watu wameling'ang'ania, watu wamelishika vizuri, wameling'ang'ania nalo. Wanaona kwamba wakiambiwa hivyo haifai. Kwani kuombea maiti maghfira haifai? Jibu inafaa, lakini si kwa taratibu hiyo. Leo unafikiria mtu anakaa anashindwa kumwombea baba yake maghfira, kumwombea baba yake rahma, wazazi wake kuombea ambao washatangulia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anasubiri mpaka mfungo tatu, aite mashekhe wabebe visanduku, watie ubani na vitu vinginevyo. Wewe kweli baba yako angekuacha wewe akawa anakukumbuka mwaka mpaka mwaka, kweli ungekuwa huyu baba ambaye wewe unamkumbuka mara moja kwa mwaka, mfungo tatu mpaka mfungo tatu, angelikuwa wewe hakukumbuki, hakupi chakula, hakuvishi, hakukiumwa, hakujali mpaka mwaka uishe, sababu kumbe kuna fulani. Maiti wao wanafaidika na kusubiria sisi dua zetu tuombee wao. Jinsi gani ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala kule ili aweze kuwapunguzia yale ambayo wamekutana nayo. Mwenyezi Mungu wazee wetu wawasamee katika madhambi yao. Lakini wapi? Wewe unasubiria mfungo tatu mpaka mfungo tatu ndio unakwenda kuwaombea dua wazazi wako. Wallahi ni ukosefu wa heshima kwa wazazi wetu. Kila wakati kaa usome, uombee dua. Allahumma ighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Mwenyezi Mungu nisamee mimi na uwasamee wazazi wangu na uwarehemu wazazi wangu kama vile ambavyo walinionea huruma mimi kipindi mimi ni mdogo. Kwani mama angeshindwa tu kubana mapaja yake alafu hatimaye kulia mbali kwa kufanya mambo yake mengine. Lakini wallahi, angalia huruma ya mama, angalia huruma ya baba. Baba hatambui kama wewe unaumwa, lakini mama ashajua kwamba wewe unaumwa. Anamwambia unamuona leo tukulala, huyu anaumwa sana. Wewe unakoroma kama wala hujui, lakini ashajua kwamba wewe sikio linakuuma, ashajua kwamba wewe tumbo linakuuma. Amekuwa ni daktari mahiri sana, daktari ambaye amespecialize katika kuhudumia watoto wachanga, mama. Lakini eti unasubiria wewe mpaka ifike muda huo ndio wewe mama yako ndio uweze kumwombea dua. Wallahi ni ukosefu wa nidhamu na ukosefu wa heshima na ukosefu wa adabu. Ni lazima mama yako kama yuko hai basi uje ulazimikiane naye, uwe naye karibu sana, kama vile ambavyo alikuwa karibu na wewe. Mama haridhiki, yuko radhi yeye aumie, lakini yeye akukumbatie ndani. Analoa na mvua, lakini wewe kutia ndani akufunika. Huyu atapata pneumonia, akipata mvua atapata pneumonia. Yeye anapumua, lakini wewe ana wewe ndani. Lakini wako wapi maskini watoto wa kuyajua hayo fadhila hizo, wako wapi? Leo wazazi wanalia kwa maudhi ambayo wanafanyiwa na vijana sasa hivi. Tafika mzee akasema, nimemwachia dunia. Wallahi neno kubwa sana hilo, nimemwachia dunia. Na kweli dunia itakufunza kweli. Yaani wewe kama mzazi wako yuko hai, kaa na mzazi wako, yani ndiyo akumpetipeti mzazi wako, yeye ajihisi kweli alizaa mtoto. Inafika wakati mtoto kijana anamthamini zaidi mkewe kuliko ni mzazi wake.
Na unakapokuwa unamwambia bwana huyu mama yangu, akamwambia mimi umenioa mimi hujaniolea mama yako hapo. Kwa hiyo kijana naye anakuambia bwana huyu mimi ndio familia yangu hii. Yaani anaona familia ni yeye, mkewe na wanaye, ndio ashamaliza hivi. Wallahi ya hasara, hasara kubwa uliyoipata wewe. Familia yako ni wazazi wako na wanao, na wale ambao ni jirani zao na ambao ni watu wako wa karibu. Hiyo ndio familia yako. Kwa hiyo akasema yule mwenye kuanzisha, mwenye kuhujisha sunna mbaya, yeye atakuwa juu lake anapata madhambi na madhambi ya yule ambaye atafanya kazi sunna hiyo ya sunna hiyo mbaya, min ghairi an yanqusa min auzarihim shay'un, bila kupungukiwa na malipo yoyote yale mabaya ambayo wamefanya wale. Wala min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu wa lafdhuhu man daa ila alhuda ila huda, yeyote mwenye kulingania katika jambo zuri, imekuja kama hivyo, basi mwenye kulingania wa adalu ala khair kafailihi, pia imekuja hadithi hiyo, yule mwenye kumjulisha mtu katika jambo la khairi akamwelekeza vizuri, basi akipata thawabu na yeye atapata thawabu kama vile mtu amefanya. Thumma qala man daa ila dhalala, na yule mwenye kulingania katika upotevu, kuwalingania watu waingie katika upotevu, wafanye mambo ambayo ni mabaya, mambo ambayo Allah haridhii, mambo ambayo si katika mwenendo sahihi wa Nabii sallallahu alaihi wasallam na katika fahamu ya masahaba radhiallahu anhum ajma'in, basi mtu huyo atakuwa na madhambi kama vile ambavyo watu wale watafanya madhambi hayo. Kwa hiyo leo tuishie hapo insha Allah taala. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Al-Wahda TV, ufunguo wa moyo wako.